Bana, mimi nikupe kwanza hongera kwa sababu umeshinda, lakini nikupe pole kwa sababu umekosa nafasi ya kwenda ligi ya mabingwa.
Asante kwa hongera, asante kwa pole. Mimi nakubali ligi imeisha katika mazingira ambayo yametokea, lakini timu yetu mwaka huu ilikuwa sio nzuri. Matokeo yaliyotokea tumeyakubali kutokana na mchezo ulivyochezwa, lakini hatujaridhika. Tunakubali ligi imeisha, basi tujipange mwaka ujao.
Hakuna makando kando yote ambayo unaweza kusema yasababisha kuwa Simba kukosa matokeo mazuri hapa.
Sitaki sana niingie huko. Nasema kwamba timu yetu imefanya vibaya mwaka huu, viongozi wajitathmini, watufanyie mipango mingine mwakani tufanye vizuri, tuendelee kutupe burudani, lakini mwaka huu tumekosa burudani ya mchezo.
Najua umekula chumvi nyingi, una miaka huko 60 na kitu. Hivi mara mwisho ukiona Simba inagombania nafasi ya pili na ikosa mpaka ya tatu ilikuwa lini?
Miaka ya 2000 na kitu tulishagombea mpaka tupata nafasi ya 4, ilishatokea, lakini nafasi katika miaka 4 iliyopita, 5 iliyopita nafasi hatujazoea, ni ngeni kwetu. Kwa hiyo kwa vijana wa sasa hivi ambao wanachipukia katika mpira wataona ni maajabu, lakini tukubali matokeo. Mpira ndivyo ulivyo. Manchester United yapita katika mazingira magumu, Liverpool na timu zingine, lakini tukubali matokeo. Huu ndio mpira. Huu ndio mpira. Tujigange kwa ligi inayofuata, viongozi wajitathmini tu. Hakuna kitu kingine. Wachezaji ambao hawana viwango vya kucheza Simba. Simba ni timu kubwa. Tunalaumu viongozi wetu wachezaji wa kucheza timu ndogo ndogo, hawana viwango vya kucheza timu Simba. Tujitahidi, wajitahidi, wachezaji wakubwa. Tutafanya vizuri mwaka ujao.
Mmezoea kucheza na National Al Ahly, lakini pia na vilabu kadhaa ambavyo mkiwa mkicheza navyo ligi ya mabingwa barani Afrika, hususan katika hatua ya makundi. Safari hii mnaenda shirikisho, hamtoviona tena. Pengine kwa ninyi mashabiki, mnaona kuna radha yote inapotea kwa Simba kutoka kucheza ligi ya mabingwa na kwenda shirikisho?
Tutakuwa na mapungufu katika ushabiki wetu, lakini tutayapokea kama washabiki. Mshabiki hachagui, kwa sababu timu inaweza kaporoka ikata nafasi ya 10, lakini utaipokea timu yako. Kama mshabiki kweli wa timu yako utaipokea, ila kama mshabiki maandazi utakwepa. Hatuna kwenda, Simba ndio ya kwetu, ituue, tutapambana nayo. Ila kama mshabiki wa wasiwasi utahama, iache, tutapambana nayo sisi wenyewe, tutaipata Simba yetu.
Watani wakati wanacheza fainali ya ligi ya kombe la shirikisho, baadhi ya mashabiki wa Simba walikuwa wakisema kwamba ni mashindano ambayo ni dhaifu, lakini ambayo hayana ushindani mkubwa kwa kile ambacho walikifanya wakacheza fainali. Tutegemee kuona Simba sasa nyie, kwa sababu mlisema ni mashindano dhaifu, mnaenda kuchukua kombe moja kwa moja.
Walisema haya ni maneno ya washabiki. Unajua huu ni mpira. Mpira una maneno ya kejeli. Una kejeli ndio burudani ya mpira wenyewe. Alikuwa maneno ya kejeli, lakini mpira ni mpira tu. Na kama ilikuwa dhaifu asingeandaliwa na mashirikisho la soka la CAF. Haya maneno ya washabiki tu yakubali tu. Yalishapita, shapita, ndio zamu yetu sasa. Na wao watapata muda wa kuyaongea sasa hivi.
Umesema hayo ni maneno ya mashabiki. Ukweli ni upi kuhusu hilo? Kuhusiana na michuano
Kweli ni maneno ya washabiki. Mshabiki analo kuongea lolote analotaka yeye, ili mradi tu nafsi yake irizike. Na kazi ya mshabiki ni kuridhisha nafsi yake. Ndio maana tunasema hivi, viongozi tufanye vitu vizuri ili turidhike washabiki. Mshabiki ni mtu dhaifu. Mshabiki ni mtu ambaye hana chochote anachopata kwenye klabu zaidi ya furaha. Mshabiki anataka furaha. Ila akikosa furaha anatenda maneno ya kejeli kumkera mwenzake ili maisha yaendelee.
kwa hiyo ilikuwa ni uzushi tu,
Ni uzushi, ni kejeli tu za mpira. Mashindano yote, vikombe vyote vina hadhi yake.
au unasema kwa sababu pengine msimu ujao na unaenda kule?
Nasema, narudia tena, maneno ya kumkejeli mwenzako kutokana na kombe aliloshiririki ni maneno ya kejeli za kimpira, ambayo ni maneno ya kawaida tu katika mpira. Mpira una maneno ya kumuuzi mwenzako, ndio maana ya mpira. Tafuta neno la kumkera mwenzako akasirike, achukie, ndio mpira ulivyo.
Bana, mimi niwatakie kila laheri katika michuano mipya ambayo kwa muda hamjacheza mnaenda kuicheza.
Asante.